Jumamosi ndiyo hiyo imeweza na kufika. Asubuhi yako iko namna gani? Watoto manyumbani mwali gani? Ninajua ya kwamba mnaendelea, yani mnaendelea vizuri, mnaendelea na kufurahia, maana kwa sasa mko manyumbani. Yaani mnaendelea tu na kupumzika. Mbali huwa ninawakumbusha msipumzike, msahau na masomo. Pia nanyi ninawakaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Yaani mjisikie tu ni kipindi yenu pia. Na kwa wote watazamaji wetu ninawakaribisha tu kwa asubuhi ya leo, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda, wakati huu ambapo yuko hapa tayari kabisa kuweza kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kuendelea na kutufundisha yale mafundisho ambayo amekuwa na kutufundisha, uwe tayari kabisa kuweza na kuyapokea. Nikiwashukuru tu kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia hiki kipindi. Tukiwaona tu mnakifuatilia, huwa tunashukuru, huwa tunaendelea na kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aendelee na kuwabariki na pia kuwaonea mema yake. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa nikusalimu katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni matumaini yangu ya kwamba umeamka salama na tuna kila jambo la kumshukuru Mungu. Zaidi ya yote, ikiwa ni siku ya ndugu zetu wa Adventista ambao wataweza kwenda katika ibada, na pia kuna mikutano mingi ya kila aina, kuna mikutano ya harusi, kuna sherehe za kila aina, na tunasema kwa hayo yote ni Bwana ametuwezesha, na tuna kila siku kila jambo la kumshukuru Mungu kila siku, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. Na hivyo basi kwa siku hii ya leo tunapoendelea na mafundisho ambayo ni nini hasa vizuizi vya maombi yetu, ni nini hasa vizuizi vya maombi yetu wakati tunapoenda mbele za Mungu, hata pia tunapoenda kumuomba, vizuri tujue ya kwamba kuna mambo ambayo yakiwa ndani yetu Mungu hawezi akasikia na hata maombi yetu. Na ikiwa umefungulia runinga yako asubuhi hii ya leo, na labda siku zile zingine umekuwa ukiamkia kazi, basi itakuwa ni vizuri na una nafasi ya kufuata ujumbe huu na uweze kufuatanisha vizuri na vile ambavyo unaenda. Kwa hivyo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwako Mungu wetu na Baba yetu, uweze kutubariki kupitia kwa neno lako, zaidi ukimbariki mtazamaji, maana umenitumia kumfikia kwa runinga hii ya Undugu TV kwenye kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Na hivyo tunaomba kwako Bwana, neema na baraka zako Mungu wetu zikaambatane nasi, na masikio yetu ya kiroho ama ya ndani yakaweze kufunguka, ili Baba yetu wa mbinguni tukapate kusikia na kupokea kutoka kwako. Baba, tubariki na uweze kutembea pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ikiwa umefungulia runinga yako asubuhi ya leo, kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia ambayo ni vizuizi vya maombi yetu, na tukasema ya kwamba kizuizi cha kwanza tulisema ni uasi ama rebellion. Number 2 ikawa ni when you are not having fellowship with God, na number 3 tukasema ya kwamba ni doubt and lack of faith. So number 4 tukasema ya kwamba ni it is when we don't forgive others, kama hatuwasamei wale wengine. Kizuizi cha tano ambacho kinatufanya Mungu asisikie maombi yetu ni kwamba wakati wa Mungu ukiwa haujafika mbali, lazima kuwe na delay, na pale pale nasema ya kwamba we must wait for God's timing. Na kutoka pale basi tukasema ya kwamba ikiwa hautakuwa na ile kusubiri, Lack of perseverance will result the delay of your prayers. Siku hii ya leo ningependa, mpendwa mtazamaji, tukaweze kuangalia hatua ya sita. Na hatua ya sita nataka mpendwa mtazamaji uifuatilie vizuri sana, kwa sababu ni kama ile ya tano, lakini hii ya sita iko na uzito kidogo. Na ninasema ya kwamba the Lord could be protecting you from danger. Mungu huenda anakulinda na hatari iliyo mbele zako. Kwa mfano, unaweza kuwa unamuitisha Mungu gari na wewe ni kijana mdogo, uko na haujapata pesa, na Mungu anajua ya kwamba akili yako haina ule uwezo wa kucontrol, ama tuseme pesa. Unamuitisha Mungu pesa na Mungu anakubariki na pesa nyingi. Anajua akili yako haina ule uwezo wa kufikisha ile kiasi ya pesa, na anajua ya kwamba akikupatia hii pesa itakuua ama itaangamiza maisha yako na iangamize pia maisha ya wengine. Kwa mfano, tumekuwa tukisoma kwenye Biblia, ukiangalia Luka 15 verses 1 to 11, unaona tunasoma habari ya mwana mpotevu. Or verses 11 going forward, unaona tunasoma habari ya mwana mpotevu na vile mwana mpotevu hali yake ilikuwa. Biblia inasema ya kwamba akapewa mali na baba yake, na alipopewa mali na baba yake akatoka na akaenda nchi za mbali, na mahali pale akaenda kuharibu ile mali yake ama ile mali ya baba yake aliyekuwa amempatia kama urithi wake, basi akaenda kuharibu na anasa. Mungu anaangalia vitu zingine. Hiki ambacho nimekupea, nimekubarikia, je, una akili ya kukibeba ama kitakuangamiza? That's why tunasema ya kwamba he might be protecting you from danger. Kijana anapata ngari, na kwa sababu anajua, anaona ngari zikiendeshwa, akiingia anaendesha kwa kazi, anapata ajali, anavunjika ama anakufa. Mungu huenda anakuprotect. Tumeona watu wengi sana ambao wameangamizwa. Huenda ukatoka katika mapenzi ya Mungu na ulikuwa umeenda vizuri sana. Kwa hivyo nasema ya kwamba ukiangalia Psalms 121 verse 7, the Bible says, the Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. And this one inanionyesha na inanifundisha ya kwamba my life is under control of God. Maisha yangu yako chini ya ulinzi na uelekezi wa Mungu, si maisha yangu. Na hivyo basi Mungu atayapanga na atanipatia chochote ambacho anahitaji kwa wakati wake, vile ambavyo tuliweza kuangalia pale mbele. Anajua niko na uwezo wa hiki, ananipatia kile ambacho niko na uwezo wa kukifikisha. Sometimes we pray for a big things to happen in our lives, yet God knows if He gives them to us, there is a possibility for either we die before our time. So He will delay our prayers for that right time. He will preserve everything for my time. Kwa hivyo atanipatia kila kitu kwa wakati wake, maana anajua ya kwamba akinipatia hiki nitaangamia na niweze kuacha ama niweze kuishi maisha ambayo sio mazuri. Kwa hivyo wakati naomba Mungu, Mungu atakupatia ishara na akuambia ya kwamba hiki ambacho unaniomba kwa sasa sitakupatia Kwa sababu it is not in the right time. Number 2 anasema in Psalms 91 verse 10, remember we are his children and we are protected. Sisi ni watoto wake na tumewekwa chini ya ulinzi wake. Kwa hivyo inasema ya kwamba sometimes a child may require something from the parents, and instead the parent will keep promising until the right time comes. God is our parent. Mungu ni mzazi wetu. Na hivyo kama vile mzazi anavyoitishwa kitu na mtoto, kwa mfano mtoto amekuwa akiitisha baiskeli na hajafikia nafasi ama wakati wa kuiendesha, basi mzazi ataendelea kumwahidi huyu mtoto baiskeli mpaka wakati ukifikia, basi atamnunulia ama atampatia. The same to our God is our parent. Na hivyo basi anaangalia na anapima na anajua ya kwamba hiki nikimpatia huyu basi kitaangamiza maisha yake. Kwa hivyo anakiweka pale kando, si eti anakiondoa, anakiweka pale kando mpaka wakati ufikie, ndiposa aweze kukupatia. Kwa hivyo in Psalms 91, Zaburi 91, Biblia inasema Zaburi 91 na mstari ule wa 10, Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuangizia malaika zake wa kulinda katika njia zako zote. Huyo ni Mungu anasema. Anasema ya kwamba mabaya hayatakupata wewe. Ina maana gani? Sisi tuko katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vitu zingine, na hii inatupeleka katika hali ya mbio sana, tunakimbilia kupata vitu, na hii inasababisha watu hata waende wakiomba Mungu, wakiona ya kwamba Mungu ni kama ameshindwa. Ndio unaona vijana wanajiingiza katika ibada ambazo hazistahili kwa sababu ya kutovumilia na kuenda na wakati wa Mungu. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo, pendwa mtazamaji, ningependa nikuambie ya kwamba unapokuwa katika maombi na uone ya kwamba maombi yako hayafanyiki haraka, basi tafuta mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika hilo jambo. Angalia moyo wako, na kama moyo wako utakuwa mzuri sana, kama moyo wako utaweza kuuangalia, utauchunguza sana na uone ya kwamba moyo wako uko sawa, basi now find the will of God katika hayo mambo, na basi utaweza kujua Mungu amekupangia nini. Bwana akubariki na abariki neno lake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ni tunaomba kwako, maana tumejua ya kwamba kumbe kuna wakati ambao unafika na tunaomba kwako mambo yanakosa kutendeka. Kumbe Mungu, wakati wako si mwema. Tunaona ya kwamba mfalme wa ajabu, tunapongoja wakati wako Baba, utatufanyia mambo mengi, mambo makuu, mambo ya ajabu, na jina lako litazidi kuinuliwa, na wewe utabaki kuwa wa baraka katika maisha yetu, na zaidi ya yote utatubariki, maana wewe ni Baba. Hivyo basi neno lako ambalo ni taa na nguvu zetu, Baba, tunaomba likaweze kutumulikia kwa siku yote. Mbariki mtazamaji na kwa siku yote, Baba, tunaomba nguvu zako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Kukosa kujibiwa maombi. Mungu anaweza kuwa anakulinda ama anatulinda kutoka kwa hatari fulani. Hivyo basi kuna haja ya kumngojea. Hakuna haja ya kuendelea na kumlaumu. Maana anaweza kuwa, yani hayo tu, Ameweza na kukosa na kuyajibu kwa huo wakati ambapo ulikuwa unahitaji kujibiwa. Anaweza kuwa amekosa na kukujibu. Anaweza kuwa amekosa yani kukubariki na hicho kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa wakati huo, ni kwa sababu yeye ni mlinzi kwetu na anatulinda. Anaweza kuwa aliona ya kwamba hiki ambacho unaomba kwa huu wakati kitakuwa ni hatari kwako, maana anaweza kukubariki nacho. Unaona tu nibarikiwa na mali nyingi sana. Mbali yani ukibarikiwa na hiyo mali kwa huo wakati unapotoka kabisa, hata unamsahau. Hata hiyo mali kwa huo wakati utabarikiwa nayo na uweze kujitumia vibaya, uweze kuja kufa kwa wakati ambao sio wako, ufe na mapema. Mwenyezi Mungu akiona hivyo anasema ya kwamba hapana, ingawaji umeweza na kuniomba hili na lile, lakini kwa wakati huu sitaweza na kukubariki nalo, maana ni hatari kwako. Hivyo basi usije ukawa na roho ya kulaumu. Ngojea wakati wa Mwenyezi Mungu na ujue ya kwamba kukosa kukujibu, anaweza kuwa anaona ya kwamba ili jambo litakuwa ni hatari kwako. Unaweza kuwa unaomba, unasema ya kwamba wakati wangu umefika wa kuweza na kubarikiwa na mchumba, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia yule ambaye unaona anakufaa kwa wakati huo. Mungu mwenyewe anaona ya kwamba huyu atakuwa ni hatari kwako, huyu ukiweza kuwa naye itakuwa ni hatari kubwa. Yani anafanya mambo yanakuwa yaendelee kabisa. Huyo mtu maybe anakuja anakuambia ya kwamba hatutaendelea. Unaanza na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu, mbona nilikuwa nimeona huyu ananifaa. Kumbe Mwenyezi Mungu ameyafanya yoyote ili kuweza na kukulinda kutoka kwa hatari fulani ambayo ameweza na kuona ya kwamba kesho yako utaweza na kupatana na mambo ambayo hayafai katika maisha yako. Ni siku ambayo ndugu zetu, dada zetu huwa wanaenda katika ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki. Na kwa yule yote, yeyote yule, mahali popote pale mtazamaji wangu utashinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe na Mungu akulinde na atembee pamoja nawe. Bye bye.